Na hata maandiko yanasema mwili na roho huwa vinapingana. Mwili unatamani ufanye mambo ya dunia, roho inatamani ufanye mambo ya Mungu ya kiroho. Sasa ili roho iwe na nafasi ya kuyafanya mambo ya kiroho katika hali ya kujiachia bila usumbufu ni kufunga. Ukifunga maana yake mwili hauna mamlaka tena, mwili hauna nguvu tena, bali roho inachukua nafasi, inachukua sehemu kubwa sana ya kuwa katika ulimwengu wa roho. Ile hali ya upinzani pinzani inaondoka. Na ndio maana ukifunga, maana yake mwili wako unakosa nguvu hata ya kuwaza mabaya. Mwili wako unakosa kabisa hata ile, yani mwili unakuwa usensi, hata hisia za mwili zinakuwa hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukifunga hata wale ambao wapo kwenye ndoa hauruhusiwi kabisa kumkaribia mwenza, kwa sababu mwili unakuwa hauna matunda kwa wakati huo. Mwili hauwezi ukafanya kitu chochote kwa sababu umeua. Yaani mwili unakufa kabisa, alafu roho inachukua nafasi. Na maisha ya duniani tunatamani roho ichukue nafasi ili tumfikie Mungu, kwa sababu Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Kwa hiyo ili niweze kumfikia Mungu katika roho, nahitaji niwe nimekuwa sana kiroho. Maanake kiroho nikiwa nimesinyaa ni ngumu sana kumfikia Mungu. Kumbuka hata shetani ni roho. Sasa ili uweze kuingia kwenye vita ya kumpiga shetani katika roho, unahitaji uwe umekuwa kiroho, umekomaa kiroho. Sasa nitawezaje kukua kiroho na kukomaa kiroho? Nahitaji niwe na nguvu kubwa sana ya kiroho. Sasa nitawezaje kuukuza ulimwengu wa roho? Lazima kwanza niuue ulimwengu wa mwili ili ulimwengu wa roho upate nguvu kubwa. Yule mtu ambaye anakula, maana yake anaua ulimwengu wa roho, bali anaukuza ulimwengu wa mwili. Ni ngumu sana mtu kama huyo kuyapata hata maono ya kiroho, hata kuota ndoto za kiroho inakuwa ni ngumu sana kwake, kwa sababu ameukuza ulimwengu wa mwili kuliko ulimwengu wa roho. Na ndio maana tunafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana imesema kufunga ni kujihatarisha, ni kujikana, ni kuua kabisa au kuutesa kabisa mwili ulionao. Pia kufunga ni kujizuia na mambo ya kimwili. Lazima ujizuie na mambo ya kimwili. Na ndio maana Biblia inasema ukifunga huruhusiwi hata kukasirika. Bwana asifiwe sana. Huruhusiwi hata kumsema mtu vibaya. Ukifunga unajizuia kabisa yale mambo ya kimwili kabisa kwako yanakuwa yana matunda, unajizuia. Na ndio maana wenzetu kwenye Agano la Kale walikuwa wakifunga hawaendi hata kazini, kwa sababu wanaogopa kwamba huko tukienda tutapata changamoto, tutaingizwa kwenye majaribu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mwili unakuwa huna kazi yoyote, ni mtu wa kunyamaza, ni mtu wa kutulia na kutafakari mambo ya kiroho. Ndio maana wengine wanakuambia niko mlimani. Kwa nini niko mlimani? Niko na Baba, naongea na Mungu. Ukifunga maana yake majira yote uko na Bwana, uko na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Pia kufunga ni kunyenyekesha kwa Bwana, ni kunyenyekesha. Mtu yeyote ambaye anaonyesha kwamba yeye ni mnyenyekevu mbele za Bwana ni yule ambaye anafunga. Ukifunga maana yake unaonyesha unyenyekevu kwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Naona maandiko utaanza kuona namna wana wa Israeli walipokuwa wanataka kunyenyekesha mbele za Bwana, walikuwa wanaingia kwenye maombi ya kufunga. Maana yake mbingu zinajua kwamba huyu ameamua kunyenyekesha kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, kufunga ni kuwa katika roho. Hizo ni pointi ziandike, kuwa katika roho. Jambo lingine, kufunga ni kumsogeza Mungu karibu. Maana yake unakuwa katika roho na Mungu ni roho, unamkaribia Mungu. Lakini kula kila wakati ni kujitenga na Mungu au kuwa mbali na Mungu. Haleluya. Wangapi mmekula msosi leo? Kwa bahati mbaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kufunga ni kuwa karibu na Mungu, lakini ukila msosi maana yake unakuwa mbali na Mungu. Sasa nyie mliokula, kwa sababu mmeingia kwenye neema, mtakuwa karibu na Mungu leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, kufunga ni kubeba silaha za kiroho. Hakuna silaha kubwa ya kiroho kama kufunga. Hii silaha ya kiroho ni kubwa sana. Maana yake silaha kubwa ya kiroho ni kufunga, sio tu kuomba au kutoa sadaka au kutoa zaka. Kufunga ni silaha kubwa sana ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Hakuna silaha kubwa yoyote ya kiroho, maana yake kumfikia Mungu na kumfikia adui zaidi ya kufunga.